然后呢，他又到天上去，他天父那里去，
Akaenda kwa baba yake,
Presented the blood there.
然后呢，把自己的宝血献给了他。
akaweka damu pale,
Hallelujah.
哈利路亚。
The blood was accepted.
然后呢，这个宝血被接受，
The sins were forgiven.
damu ilikubaliwa,
然后所有的罪都被赦免，
dhambi zilisamehewa,
Sickness was healed.
然后所有的疾病被医治。
magonjwa yaliponywa.
Hallelujah.
哈利路亚。
Haleluya!
That's what we celebrate today.
这就是我们所今天要庆祝的。哈利路亚。
Hallelujah. Glory to the Lord.
荣耀归给神。
Utukufu kwa Bwana.
Remember one more thing.
我们还今年另外一件事情。
Kumbuka kitu kimoja zaidi.
At Gethsemane, Jesus was praying at Gethsemane.
Nakumbuka Yesu alikuwa anaomba Getsemani,
然后耶稣呢又去解释，
He knew what he is about to take it.
他知道他所拿过来的是什么，
He has taken all sickness. He has taken all sickness.
amechukua magonjwa yote,
他把所有的疾病都带回来，
All the shame.
所有的羞耻，
aibu yote.
One of his disciples betrayed him.
其中呢有一个这门徒呢就是去对他有疑惑。
Mmoja wa wanafunzi wake alimsaliti.
Many times we are ashamed to preach the gospel.
所以我们的很多的时候呢，我们去传福音的时候是就很害羞。
Mara nyingi tunaona aibu kuhubiri Injili.
Let me give you a picture of the shame which Jesus has taken.
所以让我来解释大家耶稣所收到的羞辱是什么？有一件
Ngoja nikupe picha ya aibu ambayo Yesu alichukua.
The people who gathered there to talk against Jesus was including of those people who received the bread and the fish when Jesus multiplied it.
就是耶稣所收到的这个羞耻，就是他通过那些人在他面前呢，他曾经是那些人就是给他们布道，给他们收到他给了他们很多祝福的那些人。
Watu wale waliokusanyika wakati Yesu anasulubiwa, inajumuisha watu wote wale ambao walikula, walikati pamoja na samaki Yesu alipofanya mkutano.
Hallelujah. There were people whom Jesus healed.
耶稣曾经是医治过他们的，
Walikuwa watu ambao Yesu aliwaponya.
They were there.
他们都站在那里，
Walikuwepo
And together with the people who were talking against Jesus.
就和那些抵挡耶稣的人一起。
pamoja na watu ambao walikuwa wanaongea dhidi ya Yesu.
They have received something from Jesus, still they were talking against Jesus.
他们曾经从耶稣那里接受了很多祝福，但是后来他和那些人又站在一起来抵挡耶稣。
Walipokea kitu kwa Yesu, lakini bado wanaongea kinyume na Yesu.
His mother was there.
耶稣的妈妈也在那里。
Mama yake alikuwa pale,
He was beaten in front of his mother. Jesus was beaten in front of his mother.
耶稣就在他的母亲面前呢，受了鞭伤，受鞭打。
Yesu alipigwa mbele ya mama yake,
They have removed his clothes.
walivua nguo.
他们呢就把那个耶稣的衣服脱掉，哈利路亚。
Hallelujah. He was completely naked.
Haleluya!
然后呢，他就完全的赤裸在人的面前。
Alikuwa uchi kabisa.
You know, when we see the video of the Passion of Christ, there are some clothes which they use in that video, but Jesus was naked.
所以呢，我们在一些视频里面、电影里面，我们可以看到耶稣呢那时候还穿着衣服，其实实在的耶稣是赤裸的全身的。
Tunapoona video ile ya kusulubiwa kwa Yesu ambao ipo kwenye mitandao, kuna baadhi ya mifano, lakini Yesu kweli alikuwa uchi.
His mother was there.
他的母亲就在那里，
Hallelujah. Then he moved on to the cross.
然后呢，他被移到了钉在十字架上。
Mama yake alikuwa pale, lakini amepelekwa msalabani.
He fell down many times before he reached the cross.
所以呢，在他去十字架的路上呢，他很多的时候很多次被摔倒，就摔倒，
No,
Alianguka mara nyingi kabla hajafikia msalabani.
nobody helped him.
没有人去帮助他。
I'll read one scripture for today.
Hakuna mtu aliyemsaidia.
我们今天读一节经文，
Luke chapter 23.
Luka 23.
路加福音的23章，
Hallelujah. Luke 23 verse 26.
路加福音的23章的26节。
Luke 23, 26.
Luka 23:26.
Now as they led him away, they laid hold of a certain man, Simon a Cyrenian, who was coming from the country, and on him they laid the cross that he might bear it after Jesus.
他带耶稣去的时候，有一个古利奈人西门从乡下来，他们就抓住他，把十字架搁在他身上，叫他背着跟随耶稣。
Na walipokuwa wakimwondoa, walimkamata mtu mmoja, Simoni Mkirene, aliyekuwa ametoka shamba, wakamtwika msalaba auchukue nyuma yake Yesu.
Nobody helped Jesus.
当时没有人去帮助耶稣，
But this man called Simon, a Cyrenian, helped Jesus.
Hakuna aliyemsaidia Yesu isipokuwa huyu Simoni Mkirene alimsaidia Yesu.
就是这个古利纳人西门去帮助耶稣。
Hallelujah. He was not an Asian. He was not Asian.
他不是一个亚洲人，
Hakuwa mtu wa Asia,
He was not a European.
他也不是个欧洲人，
hakuwa mtu wa Ulaya,
He was not an American.
他也不是美国人，
hakuwa Mwamerika.
Do you know who he was?
他是谁呀？
Unajua alikuwa ni nani?
He was an African.
他是一个非洲人。
Alikuwa Mwafrika.
Hallelujah.
哈利路亚。
The one who helped Jesus to carry the cross, this Simon was an African.
Haleluya.
所以那个帮助耶稣背十字架那个人是古利纳人，西门是非洲人。
Aliyemsaidia Yesu kubeba msalaba nyuma yake alikuwa ni Mwafrika.
So we should be proud to celebrate this day.
所以我们这些天，我们大家都要非常骄傲的来庆祝今天，
Kwa hiyo tunatakiwa tujivunie kusherehekea siku ya leo.
Hallelujah. Glory to the Lord.
Utukufu kwa Bwana
Because of his resurrection,
因着他的复活，
kwa sababu ya ufufuko wake
we are alive today.
我们今天我们也活着。
tupo hai leo.
When Jesus rose again,
Yesu akafufuka tena.
当耶稣从死里复活，
all of us,
我们所有的人，
Sisi
all of us,
我们所有的人，
wote,
the power which raised Jesus from the dead is the Holy Spirit.
所以就是这个复活的能力啊，通过圣灵来的。
nguvu iliyomfufua Yesu kutoka kwenye wafu ni Roho Mtakatifu.
All of us
我们所有的人，
Sisi wote
who died with Jesus,
那些和耶稣一起死里死掉，
ambao tulikufa pamoja na Yesu,
we all
我们 所有的
sisi wote
rose again together with Jesus on that day.
都复活了。我们 都是和 耶稣那天一起复活了。
tumefufuka pamoja na Yesu siku hiyo.
Hallelujah!
Haleluya!
It is not only Jesus who rose again.
不仅是耶稣从死里复活，
Sio Yesu tu
Everyone over here,
我们在座的每一位，
aliyefufuka,
everyone over here
kila mmoja wetu
我们 在座的每一位都起
rose again.
alifufuka tena,
来了。
And then we received the name
然后我们接受了这样的名字，
alafu tukapokea jina
Triumphant, Triumphant, victorious.
说我们就已经得胜了。
lenye ushindi,
Everyone
我们每一个人，
kila mmoja.
over here.
我们在这里的，
The same way Jesus defeated Satan,
所以就同样的道理，当耶稣啊，神就打败了这个撒旦，
Kama Yesu alivyomshinda shetani,
we defeated Satan.
我们也去打败了撒旦。
na sisi tumemshinda shetani.
Hallelujah. Today we are seated
今天我们坐在这里，
at the right hand
Leo tumeketishwa
在我们的背后是耶稣在那里，
of Jesus
katika mkono wa kuume wa Yesu
in heaven.
在天上。
We are here for a purpose.
mbinguni.
We are here for a purpose.
Tuko hapa kwa kusudi
我们在这里的目的
That is to talk to the world.
就是要向世界告诉他，
The coming of Jesus,
la kuongea na dunia,
耶稣来
the death of Jesus,
耶稣的死，
and the resurrection of Jesus.
然后耶稣的复活。
kuja kwa Yesu, kufufuka kwa Yesu.
Hallelujah. Wishing you all a very blessed resurrection day once again.
所以我们要再一次的为耶稣的复活再一次的庆祝。
Tunawashukuru
Hallelujah.
哈利路亚，
ulio bora.
Hallelujah.
哈利路亚。
Haleluya.
Give us a round of applause for our Jesus who rose again 2,000 years ago for us.
所以我们再一次的庆祝，在2000多年前，耶稣为我们再从死里复
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
活。
Thank you, Jesus.
感谢耶稣，
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
感谢耶稣。
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Once again, we are glad that you all are here.
所以我们再一次，我们要呼喊出来，要高声的呼喊出来。
Tunafurahi tena kwa sababu wote tuko hapa.
Is there anybody new in the church today?
我们今天教会有新来的弟兄姊妹吗？
Kuna mtu yeyote mgeni kanisani leo?
Anybody new in the church today?
今 天 有新来 的人吗？
Mtu yeyote ambaye ni mgeni kanisani?
Is there anybody?
Kuna yeyote yule?
If there is somebody, can you please stand up?
有人新来的，请站起来。
Unaweza kusimama juu?
We welcome you to Shining Light Church.
欢迎来到他的教会。
Here is one more.
另外还有一个弟兄，
We welcome you to Shining Light Church.
还有一个，
Came stand up.
Tunawakaribisha Shining Church.
We welcome you.
欢迎你们。
Karibu jitambulishe.
Kwa majina naitwa Patrick Mwalisi Peter, nimetoka Mbagala, kanisa la Kimbilio la Yesu ambayo liko Mbagala Mission kwa mchungaji Matia.
Amen.
Naitwa Nimetokea Kitunda.
His name is David Papa from
Kitunda.
Kitunda.
从提供来。
Asifiwe.
Praise the Lord.
Majina naitwa John. Sijatoka mbali sana, nakaa karibu na hapa kanisani. Na niko okay, sina nani yoyote ambayo matatizo yoyote. Kwa hiyo itakuwa nimepita ni Watanzania na hii kanisa.
Amen. His name is John. He is dwelling near this church and he wants to be one of us.
他说他的名字叫 John，他想成为我们中的一员。
We thank God for these people.
我们感谢这些弟兄。
Na tunashukuru Mungu kwa ajili ya watu hao.
And also I thank everybody who were involved in the preparations for today.
所以我们也同时感谢我们那些为了今天来预备很多东西的所有的弟兄姐妹。
Pia ninamshukuru kila mmoja ambaye alihusika katika maandalizi ya siku ya leo.
All the ladies who were involved in arranging things yesterday.
我们昨天有很多的姊妹呢，为了我们今天的食物，她昨天晚上就过来了。
Wamama wote waliokuwa wanapanga vitu jana.
Can we see all of those people who were here yesterday preparing them? Would you please stand up at your place?
那 我们
Naweza kuwaona watu waliokuwa jana hapo wakiandaa.
昨天就来预备食物的那些姊妹，请站起来。
Simama juu.
Those who were involved in the preparation of the food yesterday.
Wale ambao walikuwa wanaandaa chakula jana.
Everybody, please, please. Not only two, I know there are more people.
Ninawajua wote.
There are more people.
Wako wengi zaidi.
Hallelujah. Now, during the lunch hours, remember, we are having that food because of these people.
所以我们等一下我们要吃饭的时候，我们要纪念我们这些姊妹所付出的 辛苦。
I know they
Kwa hiyo wakati wa chakula kukumbuka kwamba tutakuwa tunafanya chakula kwa sababu ya hao watu.
don't sleep at night. They don't sleep at night.
Ninajua hawajalala usiku.
他们昨天晚上一整夜没睡觉。
They're here. And there are some people, some among the men also who assisted these people. We thank you for this one.
其中呢，我们 还有一 些弟兄呢，为了帮助这些姊妹，他们也是很辛苦的。
Pia walikuwa wanawake ambao wanasaidia watu.
我们也为了为他们也献上感恩。
Pia tunashukuru
There's some people who arranged these, who decorated these ones.
就是我们今天这边这个装饰呢又重新装饰了一遍，所以也是弟兄姐妹的付出。
walikuwa watu wakipanga hapa.
We thank you.
我们感谢
Tunashukuru.
Whatever you are doing for this church,
我们大家所有的为教会所付出的，
Chochote ambacho tunafanya kwa ajili ya kanisa,
may God reward you.
神会回报你们。
Mungu na akulipe.
Hallelujah.
好了，
Haleluya.
So today, a few announcements.
我们 今天
Kwa hiyo kwa leo
The program will be after this, we'll be having the message.
有我们今天要通知我们在这个聚会之前就发做信息之前，
baada ya hapo tutakuwa na ujumbe.
After the message, we will be having a short break.
我们在信息之后呢，我们有一个很短的时间，
Baada ya ujumbe tutakuwa na break fupi.
We'll have some snacks, some drinks in between.
然后呢，就是我们中间呢还可以喝一点、吃一点什么点心。
Tutakuwa na vitafunwa na vinywaji hapo katikati.
Then you see these beautiful people, they have arranged some programs.
然后呢，我们看这些姊妹们呢，她穿了很漂亮的衣服呢，他们有节目。
Tunaona watu kwamba wameandaa baadhi ya program.
So we'll have some programs,
所以呢，我们有节目，
Kwa hiyo tutakuwa na program baadhi,
and then we will have lunch together.
然后我们在一起用餐。
alafu tutakuwa na chakula cha mchana pamoja.
Then also we are entering the first week of April.
然后呢，我们同时呢，我通知一下，就是在4月份的第一个星期。
Pia tunakaribia mwezi wa nne,
As you all know, the first week is prayer and fasting.
然后呢，我们通常是一个月的第一个星期呢，我们是禁食祷告。
Kama tunavyofahamu kwamba wiki ya kwanza ni wiki ya maombi.
So the prayer and fasting for April will start on 2nd, that is Tuesday.
然后呢，我们就是禁食祷告呢是在4月2号开始，就是星期二。
Kwa hiyo maombi ya kuomba na kufunga itaanza mwezi wa nne tarehe 2.
So evening we'll be having prayer at the church.
所以呢，在晚上的时候呢，我们要在教会祷告。
Kwa hiyo jioni tutakuwa na maombi kama kanisa.
Prayer and fasting for April will start on 2nd, that's a Tuesday.
然后呢，2月份的祷告，禁食祷告是在4月2号啊，4月2号的星期二开始的。
Maombi ya kufunga na kuomba yataanza Jumanne hii tarehe 2 mwezi wa 4.
Then on April 26th,
在4月24号、26号，
Mpaka tarehe alafu tarehe 26 mwezi wa 4, tarehe 26 mwezi wa 4.
So we'll be having a seminar here.
在4月26号呢，我们这边呢，我们有聚会。
Tutakuwa na semina.
April 26th is a Friday, that's Union Day.
现在是4月26号呢，是一个联合日啊，是星期五。
Tarehe 26 mwezi wa 4 ambayo ni siku ya Muungano.
So this is going to be an event which we will basically focus on jobs and businesses.
Huu mkutano utakuwa ni mkutano unaohusiana pamoja na kazi pamoja na biashara.
所以呢，在这样的一个聚会里面呢，我们的主题呢要谈论啊，谈到我们的工作和生意的事情。
So April 26th, plan yourself so that you come to the church and attend the seminar, which is basically we're going to talk about jobs and businesses.
所以4月26号呢，我们这样的一个信息啊，预备是关于这个工作和生意的事情。所以大家呢预备好时间，也预备好我们的心啊，我们要参加这样的聚会。
Kwa hiyo jiandae tarehe 26, usikose.